Mheshimiwa Waziri, watu wa Masai Market wamekuwa na changamoto wanapouza vinyago vyao, vinapofika airport, wale wazungu ambao wamenunua wanazuiwa kuondoka navyo, wananyang'anywa, na huko tayari wameshachukua watu, wameshachukua pesa ya watu, na mwisho wa siku wakitoka wakienda nje ya Tanzania wanapeleka sifa mbaya kwa nchi yetu. Lakini pia kumekuwa na changamoto na ya watu wa vinyago pia kuzuiliwa wanaposafirisha vitu vyao kupitia DHL kwa sababu ya changamoto kama hizo ambazo pia wanazipata kule airport. Lakini wakati mwingine pia kuna bidhaa nyingine ambazo zinatoka Kenya zinapita mpakani kwetu, tuseme pale Namanga, wanalipa ushuru wote pamoja na ile kodi ya bidhaa mbalimbali za watu wengine wa maliasili, watu wa mifugo na vitu vingine. Lakini zikishafika Masai Market, wakimuuzia mtu akifika airport anakatazwa kutoka nazo, wanaambiwa walipie kodi tena, wakati vilivyokuja Tanzania walishalipa kodi, nyaraka zinakuwepo, na wao pia kama Watanzania wamepata fursa ya kuzungusha ili maisha yaende vizuri zaidi, lakini wanapata vikwazo kutoka serikalini. Tumekuwa na changamoto pia ya mkanganyiko kati ya wizara zetu, kwa maana Wizara ya Habari na Wizara ya Maliasili na Utalii. Unakuta serikali ni moja, wote wanashindana kumkamua ng'ombe aliyekonda maziwa. Unakuta Wizara ya Habari kupitia BASATA wao huwa wanawalipisha kiasi cha shilingi 45,000 kila mwanasanaa ambaye yuko pale eneo la Masai Market, na kama akiwa na kikundi wanatakiwa walipishe shilingi 85,000. Lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii nao pia wameanzisha tozo, wanataka walipe $100. Sasa unajiuliza, TARA license ambayo mara nyingi wamekuwa wanafanya wale watu wa utalii wenye yale magari ya utalii, na kuna muda tulijenga hoja kwamba ikiwezekana hata wale mwenye gari moja mawili aruhusiwe, na serikali ikakubali. Sasa leo wametoka huko, wamekuwa mpaka kuwafuata pia na hao wanyonge wasanii ambao wanafanya shughuli za vinyago. Lakini pia wenzetu hawa wameomba utusaidie kwamba kunapokuwa na maonyesho mbalimbali, mmekuwa kama wizara siku za nyuma, naamini katika uongozi wako utabadilika, imekuwa ina base sana kwa wasanii wa Dar es Salaam na Arusha. Wapo wasanii wakubwa, wako watu wazuri wenye uwezo. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Waziri leo kuja Arusha imetutia faraja sana. Tunaamini kwamba pakiwa na matamasha mbalimbali kama Sauti za Busara kule Zanzibar, pakiwa matamasha mengine yote Dodoma, hata na nje ya nchi pia, naamini kwamba tutawakumbuka wasanii wa Arusha. Mheshimiwa Waziri, kwenye kumalizia kwenye jambo hilo, kwenye hawa wanaofanya shughuli za sanaa ambao ni watu wanaojikomboa kiuchumi, wana kodi nyingi sana ambazo hapa nitazisema. Huko nyuma nilisema kwa jumla jumla tu, nyuma nitazisema kwa sababu BASATA wapo watasikia, lakini pia na kama wapo watu wa maliasili watasikia, na kama hawapo, wewe ni waziri mwenye dhamana, utakwenda kuzungumza na wizara nyingine, tuangalie namna ya kutoa ahueni kwa watu wetu. Kwanza kama nilivyosema, wanatakiwa walipe hiyo kodi ya TARA kwa maana ya $100 kwa kila mwanasanaa. Wanatakiwa walipe kodi ya maliasili wale ambao wanafanya shughuli zile kama za vinyago 105,000. Wanatakiwa walipe pia kodi TRA zaidi ya 500,000, yani 500,000 plus kwa kila anayefanya hiyo shughuli. Wana leseni pia halmashauri wanatakiwa walipie, lakini pia wanatakiwa walipie na BASATA kama nilivyosema, mtu mmoja 45 na kikundi ni shilingi 85,000. Mambo kama haya kwa watu ambao wanajikwamua kiuchumi, kwa watu ambao sasa hivi Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ameahidi kutoa ajira milioni 8. Sisi tunaamini kwamba zipo ajira watakazopata moja kwa moja serikalini, ziko nyingine ambazo watajiajiri. Ili waweze kujiajiri, ni wajibu wa serikali kutengeneza mazingira mazuri kwa watu wetu waweze kufanya biashara kwa urahisi zaidi.